E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo ni shwari kabisa, mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Mbogo TV. E bwana, leo nakuletea habari moja moto moto kabisa ya msanii Kicheche. E bwana, Kicheche inaonekana amepiga show kubwa sana ndani ya Burundi na wana Burundi wamempokea vizuri sana na ameonyesha ushirikiano mkubwa sana na ameitangaza Tanzania. E bwana, msanii huyu wa vichekesho ameweza kufanya tamasha kubwa sana ambalo ameliandaa mwenyewe na wadhamini wake na ameweza kujizolea mashabiki wengi sana. Sasa bwana Kicheche amefunguka ya kwamba kwa sasa hivi ni mwamba ambaye hashikiki na show zake, anapiga show kubwa kabisa kuliko wasanii wengine wa comedy. Bwana Kicheche amejizolea umaarufu. Kwanza ameweza kuonesha kwamba yeye ni mchekeshaji ambaye tayari ameshavuka mipaka na ameweza kuvuka ng'ambo ya nje ya Tanzania na anaonesha burudani wana Tanzania na nje ya watu wengine, kwamba Kicheche ameweza kutanua wigo wa uchekeshaji kwa wasanii wengine ne ameweza kuwaonesha kwamba wachekeshaji wengine kwamba yeye anaweza kuvuka mipaka na kwenda sehemu nyingine. Kicheche amekuwa ni maarufu kwa hivi karibuni kwa sinema zake za kuchekesha na comedy ule wa kuwachekesha watu na kuwavunja mbavu. Imeonekana tayari ameshajizolea umaarufu mkubwa na mashabiki wengi. Ikiwezekana kwamba Kicheche aliweza kuongea kwamba yeye ni msanii ambaye kwa sasa hashikiki na dau lake ni kubwa na ameweza kuwafunika wasanii wengine wa vichekesho kama vile wale wasanii wa Kongo wakina Bambo na wasanii wengine. Sasa Kicheche kwa sasa hivi kweli ni msanii ambaye ni namba moja kwa kuchekesha na trending kweli, akitupia kitu trending YouTube kina trendi na kinashika kasi zaidi. Bwana Kicheche mimi namkubali na namwaminia. Sasa watu wamekuja juu ya kusema kwamba Kicheche anajivunia na anatoa maneno makali ya shombo kwa wasanii wa zamani. Amekuwa anawasema vibaya wasanii wenzie kwamba yeye hamna msanii ambaye anaweza kumzidi na hamna msanii yoyote anayeweza kumfikia. Sasa Kicheche kwa sasa hivi ni kweli anaweza kumiliki fedha nyingi kwa sababu ni msanii tayari anaweza kupiga show za nje ya Tanzania na anaweza kumiliki fedha nyingi na anaweza kwa sasa hivi ashikiki kwa show zake. Kicheche alifunguka kwamba kwa sasa hivi show yake moja ni milioni 15. Sasa ni msanii ambaye anayekimbizana na wasanii wengine kama wa muziki kama Diamond Platnumz au kama kina Harmonize na wasanii wengine. Comedy inaonekana kwa sasa hivi inalipa na inaonekana kwa sasa hivi watu wanaipenda kwa sababu watu wana stress nyingi, wana mambo mengi, kwa nahisi comedy wakiwa wanasikiliza comedy na wakiwa wanafuatilia comedy kuna vitu wanavipata. Bwana, tunaweza kuona kwamba wasanii mbalimbali kwa sasa hivi wanaingia kwenye kundi kubwa la comedy, wakiweza kushirikiana mbalimbali, wakiweza kuonesha uwezo wao mkubwa kama Ikram ambaye tayari ni msanii ambaye yupo karibu na Kicheche na wengine. Lakini kwa sasa hivi wasanii wanaotamba sana ni wao wasanii wadogo walioingia chipukizi, ni wasanii wanaonekana kabisa kwa sasa hivi wanashika kasi kuliko wasanii wa zamani. Na wasanii wa sasa hivi wapi hao wanakimbiza sana YouTube kuliko wale wasanii wa zamani. Nafikiri wasanii wa zamani walikuwa hawajawekeza sana nguvu kubwa katika mitandao ya kijamii, na ndio maana ukimkuta msanii wa zamani kama Bambo na wasanii wa sasa hivi unakuta ni watu wa tofauti. Bambo labda uwezo wake wa kuigiza ni mkubwa, lakini kifedha hayuko vizuri, au Kingwendu ni msanii mkubwa lakini kifedha hayuko vizuri, tofauti na hawa wasanii wa sasa hivi wachanga kama Ikram na Kicheche na wasanii wengine, kwamba kwa sasa hivi wanamiliki fedha nyingi kwa sababu wamewekeza YouTube, wamewekeza fedha nyingi. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba kwa sasa hivi wasanii wachanga wadogo wanaweza kuingiza fedha nyingi kuliko wasanii wa zamani. Sasa hivyo basi tunaona kwamba wasanii wa sasa hivi wanavuka mipaka kama Kicheche alivyoweza kwenda nje ya Tanzania kufanya mambo yake makubwa kabisa nje ya Tanzania na watu wamempokea vizuri. Kwa hiyo sanaa kwa sasa hivi inakuwa kwa kasi zaidi kuliko miaka ya nyuma ya wasanii wa zamani ambao walikuwa wanachekesha lakini hawapati fedha yoyote. Lakini kwa sasa hivi bwana, wasanii wengi kwa sasa hivi wa comedy na wa movie kwa sasa hivi wanakuja juu na wanafanya vizuri kwa Tanzania. Nafikiri Tanzania itakuwa ina wasanii bora zaidi, watashika nafasi kubwa Ya wasanii wa zamani. Kwa mfano kwa sasa hivi kuna wasanii kama Ikram mwenyewe ilisemekana alikuwa anaongea kabisa kwenye mitandao kwamba ni msanii ambaye anayekuja vizuri na anaweza akachukua nafasi ya Steven Kanumba. Kwa hiyo tujaribu kuangalia comedy, je, inaweza ikachukua nafasi kubwa ya wasanii kama wasanii wa zamani kama vile Kanumba na wasanii wengine? Basi watu wanasubiri kuona je, hii inakuwaje, kama Ikram anaweza kuchukua nafasi au Kicheche. Lakini Kicheche kwa kweli anakuja vizuri na yuko vizuri na ana kasi kubwa kabisa. Uchekeshaji wake ni wa kuchekesha, kwa sababu unajua kwa sasa hivi watu wana stress nyingi na wana mawazo mengi, mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo mtu anafurahi vile anavyochekeshwa kwa utani mdogo mdogo, lakini sio uchekeshaji wa serious au uchekeshaji wa kusoma kwenye mnanilii, wa kusoma kwenye karatasi au namna gani. Lakini Kicheche anachekesha live kabisa, unacheka na unafurahi. Ikiwemo Ikram naye anaenda vizuri. Kwa mfano kwa sasa hivi kuna wasanii wengi wachekeshaji wanaenda vizuri kama Steven Mweusi anaweza kuchekesha vizuri, kwamba naye anashika namba fulani katika uchekeshaji. Bwana, hapa sasa hivi wanaofukuzana kabisa ni wasanii watatu ambao wanafukuzana kwenye game la kuchekesha kama Steve, Kicheche na Ikram. Hao ndo wanaokimbiza, hata YouTube zao zimejaa, zina subscribe wengi na zina followers wengi. Mitandao ya kijamii Facebook, wa vijana kweli wanakuja kasi na nafikiri wamewapita hadi wasanii wa zamani. Kwa mfano kwa sasa hivi Joti naona anakimbizwa na vijana, japo Joti na kina Mpoki na wengine ni wasanii wa kongwe wa kuchekesha wa zamani, lakini hawafikia wa vijana. Vijana wako vizuri na wapo kasi, wanakimbizana na muda, wanaenda vizuri kabisa, wanaangalia watu wanataka nini. Kwa sasa hivi watu wanataka kufly, kutolewa mawazo nini, kwa sababu mambo ya kuigiza, nafikiri wasanii wa zamani walibezi sana kwenye kuigiza tofauti na kuchekesha. Unajua kuigiza ni kunachukua muda, yani mtu kumuigizia mtu mpaka acheke inakuwa ni kazi sana. Lakini vijana wa siku hizi wameenda moja kwa moja kwenye kuchekesha, sio kwenye kuigiza. Basi ndugu mtazamaji au ndugu msikilizaji wa chaneli hii, naomba usubscribe, unakuwa umetisha sana. Ni neno la kiungwana au ni jambo la kiungwana ukisubscribe chaneli hii, kwa sababu ni chaneli changa. Pia utakuwa umeniongezea kitu fulani na Mungu atakubariki. Series kisio nini, ni jambo zuri tu la kusubscribe, si vibaya, kwa sababu ni simu yako. Nimekuomba kabisa kwa kiungwana ujaribu kunisaidia kusubscribe na kucomment na kulike, utakuwa mwanafamilia, unakuwa hujapunguza kitu chochote, na nakushukuru sana. Utakuwa umetisha sana, unakuwa umeniunga mkono kwa sababu ni channel changa. Hata ukiangalia hapo unakuwa umeongeza kitu katika chaneli yangu. Nakushukuru sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Bwana, endelea kufuatilia update nyingi ambazo nitakuwa nazitupia. Ukisubscribe hapo utabonyeza notification, alama ya kengele ambayo itakuwa inakusubiri.